Maeneo ya Squadol, barabara ya Nyerere Road, gari moja aina ya Scania lori yenye namba T 273 CEV. Hii ni Scania lori iligongana na basi moja aina ya Icha lenye namba T 376 DFT lililokuwa likitokea Gongo la Mboto. Kwa hiyo kwenye ajali hiyo wanafunzi wawili wamefariki dunia. Wa kwanza anaitwa Ikrima son of Wema Athmani, huyu yuko kidato cha kwanza shule ya sekondari Msimbazi. Lakini wa pili ni Sakina binti Hamisi Imam, mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Kishindi. Lakini kwenye ajali hiyo imegongana, wanasema on head collision, uso kwa uso. Hili gari la Scania liliingia barabara kuu bila tahadhari, kwa hivyo ukajikuta umegongana. Lakini wamefariki hao watu vijana wawili na majeruhi 24 walipata majeraha mbalimbali na walipelekwa hospitali ya Temeke. Wamepata matibabu 21 wameruhusiwa, lakini watatu bado wanaendelea kupata matibabu. Kwa hiyo ni ajali imetokea mbaya kwetu siku ya leo, hatujaamka vizuri, lakini kikubwa ni tahadhari kwa madereva. Wakati mwingine uzembe wa mtu mmoja unaweza kuleta madhara makubwa kama haya. Kwa hiyo dereva amekamatwa na upelelezi unakamilika na baadaye atapelekwa mahakamani. Kwa Kigamboni, jeshi la polisi kanda maalum lilifanikiwa kukamata risasi 9 ambazo vijana waliokuwa kijiweni walizirusha ule mfuko, na ndani ya ule mfuko tulipopekua tulikuta kuna risasi 9 ambazo tunaamini kwamba zitakuwa za risasi za SMG. Upelelezi unaendelea kuweza kuwatafuta hawa ambao wamerusha huo mfuko. Lakini waandishi wa habari, pia tunaendelea na ukamataji wa magari ya wizi. Tarehe 1 mwezi wa 5 2017 majira ya saa 7 huko maeneo ya Mchinga Complex, tulifanikiwa kumkamata Godson Msuya akiwa na gari moja ya wizi aina ya Nissan Double Cabin yenye namba T742 DHG. Lakini awali gari hiyo ilikuwa imeibiwa. Gari iliibiwa tarehe 23 mwezi wa 3 2017. Kwa hiyo bado tunamhoji kuona namna gani alipata hilo gari. Lakini pia kupatikana kwa pikipiki ya wizi na kukamatwa kwa watuhumiwa wawili tarehe 3 mwezi wa 4 2017 mnamo huko maeneo ya Bunju Kinondoni, polisi walifanikiwa kukamata pikipiki yenye namba MC 790 AHG Boxer yenye rangi nyeusi, mali ya kampuni ya Cartrack ambayo ilikuwa imeibiwa huko maeneo ya Kimara majira ya usiku. Watuhumiwa ambao ni Geoffrey Msaki mkazi wa Bunju na Jacqueline Mili mkazi wa Bunju A walikamatwa na hiyo pikipiki na tayari walikuwa wameshabadilisha plate number na kuweka namba nyingine ambayo ni MC 746 AXZ. Kwa watuhumiwa tunawahojia kuweza kujua matukio waliwahi kuyafanya siku za nyuma. Otherwise, asanteni.